Sihi muendelee kuimarisha shule zilizo chini yenu ili ziwe mfano bora wa kuigwa katika kutekeleza sera hii iliyoboreshwa. Hakikisheni pia mnaendelea kuwalea wanafunzi kwenye mafunzo ya elimu ya dunia na akhera ili tuweze kutengeneza watu wenye maadili na watu wenye hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu, eneo la pili ninalotaka kulizungumzia kwenye baraza hili ni umuhimu wa kodi kwa maendeleo ya taifa. Ndugu zangu, mtakumbuka tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021, baada ya kumwapisha kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, nilimwambia kwa msisitizo kwamba nenda kakusanye kodi, kodi tunazihitaji, lakini kodi za dhuluma hapana. Nilisema hivyo kwa kutambua kwamba serikali inahitaji mapato yatokanayo na kodi ili iweze kutimiza wajibu wake, ikiwemo kuhakikisha wananchi wanapata huduma za kijamii. Nilisisitiza haki kwenye ukusanyaji wa kodi, nikiamini kwamba penye dhuluma baraka za Mungu haziingii. Leo miaka mitatu baadaye, napenda kusisitiza msimamo wangu wa kutokubaliana na kodi za dhuluma. Nafarijika kwamba tangu tulipoanza kusisitiza utoaji wa kodi kwa haki au utozaji wa kodi kwa haki, makusanyo ya ndani yanaendelea kuongezeka. Kwa mfano, makusanyo yamepanda kutoka trilioni 18 mwaka 2020-2021 hadi shilingi trilioni 24 mwaka 2022-2023. Nitumie fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara wote wanaotoa risiti wanapouza na wananchi wote wanaoendelea kudai risiti wanaponunua bidhaa. Hatua hizo zimechangia kupatikana kwa mapato hayo ambayo yametumika kufanya kazi kadhaa kama zilivyotajwa, miongoni mwao zilivyotajwa hapa. Kwa idadi yetu wa Tanzania na kwa kiwango cha biashara zinazofanyika nchini, bado tunaweza kuboresha zaidi huduma za jamii ikiwa tutafanikiwa kukusanya mapato zaidi na kupunguza ukwepaji wa kodi. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio hayo, inasikitisha kuona kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanatumia mbinu mbalimbali kukimbia kulipa kodi. Hawatoi risiti wanapouza au wakitoa risiti ni zenye upungufu, na wanunuzi wa bidhaa nao hawadai risiti wanaponunua bidhaa au huduma. Naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili kusema kwamba ulipaji wa kodi ni jambo la halali kidini. Mwenyezi Mungu ametuwekea mfumo madhubuti wa kiuchumi unaoeleza namna ya baitul mali au hazina ya serikali zinavyopaswa kukusanya kodi ili nchi ipate uwezo wa kuwahudumia wananchi wake. Kodi zilizotajwa kwenye sheria ya Kiislamu ni pamoja na faili au ngawira, jizya au kodi ya kichwa, kharaj, kodi ya ardhi, zakat, tozo ya thamani ya mali kwa mwaka, ushuru na mapato mengine au pato litokanalo na mali za watu au kodi ya utajiri. Hizo kodi zimetajwa kwenye vitabu vilivyoandikwa na wanazuoni. Sasa ni juu ya serikali kuchagua wanatumia kodi zipi. Hivyo basi ni jukumu la kila mmoja wetu kupitia shughuli mbalimbali tunazozifanya za kibiashara kulipa kodi kwa haki kuendana na sheria za nchi. Hapa nieleze kwamba nilikataa kodi za dhuluma ili tuendane na misingi ya haki, lakini inasikitisha kuona kwamba wafanyabiashara wetu sasa wamegeuza. Tumekataa kodi za dhuluma kama serikali, wafanyabiashara wanafanya dhuluma ya kodi, wanadhulumu kulipa kodi, dhuluma ya kodi, wanadhulumu mapato ambayo yangetumiwa kuhudumia wananchi. Pengine wanafanya hivyo kwa sababu mbalimbali, labda za kisiasa, kiuchumi, ili wapate utajiri zaidi, wapate mapato mengi zaidi.
Au uhujumu kwa makusudi kuendelea kuhujumu maendeleo ya wananchi. Ni wasihi waache dhuluma hiyo inayochelewesha maendeleo ya nchi yetu, na sote tuwe raia wema na tutimize wajibu wetu. Ahadi yangu kwa Watanzania ni kuendelea kusimamia haki kwenye ukusanyaji wa kodi, kuboresha mifumo na kuleta wepesi katika ulipaji na ukusanyaji wa kodi, na kuhakikisha kuwa kodi inayokusanywa inatumika ipasavyo kwa manufaa ya wananchi.